Zenji Flava ni muziki ambao umegusa nyoyo za watu wengi hapa Zanzibar, hasa kundi la vijana. Kupitia muziki huo, vijana wengi wamejiajiri kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inavyosisitiza vijana kuweza kujiajiri. Licha ya mafanikio mengi yaliyopatikana kupitia muziki huo, ugonjwa thakili wa rushwa tayari umeanza kusumbua muziki huu hapa visiwani Zanzibar. Kutaka kufahamu mengi ni jinsi gani muziki huo hivi sasa unakumbwa na maradhi haya ya rushwa, Zanzibarleo Online inakuletea kwa kina namna gani rushwa ilivyopenya hadi kuingia ndani ya mziki huo. Amina Ali Singa maarufu kwa jina la kisanii Anita Singa ni msanii wa muziki wa Zenji Flava. Nilimuuliza, je, umewahi kukumbwa na kadhia ya kuombwa rushwa?
Asilimia nyingi kwanza nakumbana nazo katika kazi zangu. Mara nyingi kama nikiingia studio ama hata nikitoa video na katika masuala ya promo nakutana nazo sana tena sana, na mimi mtoto wa kike na ninapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo rushwa imechukua asilimia 88 kwa upande wangu mimi. Rushwa kila sehemu ni rushwa, na ukiangalia kipato chenyewe ni kidogo, basi mtu anataka kuraghai kwa upande mwingine ili mambo yako yaende.
Je, umewahi kuripoti mamlaka husika vitendo hivi vya rushwa?
Mimi binafsi sijawahi kuripoti. Sijawahi kusema kwamba nipeleke polisi ama sijui nifanye jambo fulani, hapana, sijawahi. Namalizana nalo mimi kwa mimi.
Nini wito wako?
Kwanza mimi nilikuwa nasema naomba kwamba wasanii wa underground kama sisi wasitudidimize sana.
Muslihi Manga maarufu kwa jina la kisanii Muslihi, yeye alikuwa na haya kusema katika kazi zake za muziki.
Toka nianze kazi sijawahi kukutana nacho, lakini navisikia kwa watu kwamba wanapata rushwa hivi, ila mimi kama mimi sijawahi kukutana navyo. Kuna wengine wa rushwa za ngono, kuna rushwa za ngono, kuna watu wengine ambao unakuta msanii nyimbo yake ni mbovu, lakini akipeleka radio anaweza akapeleka hela, lakini akapigiwa. Hilo pia tunaongea kwamba ni rushwa.
Niligeuza upande mwingine kwa kuelekea watengenezaji wa muziki maarufu maproducer. Je, wao wanasemaje juu ya suala la rushwa katika Zenji Flava? Nasir Ali Kitwana alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo kama ni msanii au kama ni producer, basi sisi hapa Action Music Studio za serikali kwamba tuna utaratibu wetu, na msanii anapokuja msanii tunakuwa tunamuonyesha hii ni fomu maalum ya ulipwaji. Kwa hiyo unasoma hapa kama unataka jingo ama unataka kutengeneza nyimbo, ipo hivyo na tunakabidhi receipt. Lakini kwa upande mwingine wa studio nyingine ambao wanaomiliki watu binafsi, hii kadhia ipo, kwa sababu tayari hata na mimi mwenyewe nishafanya uchunguzi na nikagundua hivyo.
Rico Singo ni mmiliki wa studio ya kurekodi muziki, kwa upande wake anasemaje?
Swala kwa producer labda na mwanamuziki, si kweli kama anapeana rushwa, kwa sababu producer mara nyingi yeye hufanya kazi na msanii kwa malipo, na msanii anakwenda studio akiwa tayari amejipanga na hela yake, anakwenda kufanya kazi studio ambayo anampa hela producer. Kwa mwanamume ndio anakuja unalipa hela, mwanamke anakuja kama huna hela ndio unafanya nini? Mnaingia kimapenzi na mtayarishaji sometimes. Ya, wito wangu niwaambie tu, labda nizungumzie katika rushwa hapo. Mimi naamini kabisa, niwaambie kabisa wasanii na watu wengine kawaida, rushwa ni adui wa haki, na rushwa haurudisha nyuma maendeleo, na rushwa pia huleta mkanganyiko, hupoteza amani pia baina walichonacho na wasiokuwa nacho, na matabaka pia huleta kama hivyo baina walichokuwa nacho na wasiokuwa nacho. Tujaribu kuambiana ukweli. Kinachotuangusha sisi ni muhali, tunaoneana muhali sana, na ndio maana mazingira ya rushwa yanaendelea kutambaa.
Baada ya hapo niliwatafuta watangazaji wa vipindi vya muziki ambao hasa wanatajwa kupokea rushwa kwa wasanii ili kupiga nyimbo zao. Huyu hapa Mwanahawa Rajab alifunguka namna hii.
Sharti si kila msanii akawa ni msanii tu, hapana. Lazima kuwe na taratibu, na nadhani hata wao wenyewe huko nje wanaelekezwa na maproducer wao, ili ngoma kwenye redio iweze kutoka, lazima kuwe kuna vitu fulani fulani fulani, hiyo mambo yanakuwa mazuri zaidi na zaidi. Lakini kutumia rushwa ya fedha kwa upande wangu mimi, hilo kwetu hakuna, na wala sijapata kulishuhudia kwa mtu yoyote ambaye anafanya ndani ya Spice FM Radio. Sifikiri kwa wenzangu huko nje, lakini wasanii wao wenyewe wanakosea. Ninavyosema hivyo wanakosea kwa sababu unalazimisha nyimbo itoke.
Na wakati nyimbo haina vigezo. Na sifikiri kama kuna mtangazaji ambaye moja kwa moja atampigia simu msanii kumwambia nipe pesa. Baada ya kugundua madhaifu ya msanii na kumwita yule msanii mwenyewe ndo anakuwa analazimisha kile kitu, lazima kitolewe hewani. Baada ya kulazimisha, kwa hiyo yawezekana yule mtangazaji anaweza kumwomba hongo, anaweza kumwomba rushwa ili nyimbo aweze kuitoa.
Zanzibar Leo Online kiguna njia hadi kwa rais wa chama cha wasanii Zanzibar Mohamed Abdalla Laki maarufu kwa jina la kisanii Lucky wa Promise, na moja kwa moja nilitaka kufahamu, je, chama chake kimepokea malalamiko ya wasanii kudaiwa au kupokea rushwa?
Nimepokea kuna baadhi ya wasanii ameambiwa alipe kiasi fulani studio, lakini baadaye anaambiwa ili apate nyimbo yake aongeze kitu fulani. Kwa hiyo ni rushwa hiyo, kusema makubaliano yameshakamilishwa, lakini sasa kimekuwa kinaongezwa kitu chingine. Lakini chingine rushwa, niseme kwamba kuna wasanii wanawake hawa ndio wanapata changamoto sana hawa, manake wanashindwa kusaidiwa kazi zao, kama kuombwa ngono basi wataombwa pesa. Lakini kuna baadhi ya watangazaji we kazi yao wao automatic na wao wapo, hata kama nyimbo nzuri wao wanataka pesa. Na
Nini sasa kauli ya chama?
chama sisi wito wetu tunatoa kwamba wasanii kwanza wajiamini na kile wanachokifanya.
Baada ya hayo yote, moja kwa moja nikapiga hodi ofisi ya Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, na nilikutana na katibu mtendaji wa baraza hilo Daktari Omar Abdallah Adam. Ndipo nilipotaka kujua baraza hilo linazungumzaje suala la rushwa katika muziki hasa wa Zenji Flava.
Ukiona msanii au mwigizaji hakufuata sheria za Baraza la Sanaa na anahitaji kwenda mbele, basi maana yake mwenyewe anavipalilia au anaruhusu viashiria vya rushwa ili vimtawale.
Naye hakuacha kutoa wito.
Mimi wito wangu kwa jamii na wasanii wa kizazi kipya na wengine kwamba wafate sana sheria, hasa hizi sheria za Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, ili kuepuka vitu vishawishi vya rushwa.
Nikiripoti ni Amir Khalidi wa Zanzibar Leo Online.